Habari za wakati huu na karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea taarifa mbalimbali zilizojitokeza katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiti. Na miongoni mwa habari kuu zilizogonga vichwa vya wasakatonge wengi ulimwenguni, hususan katika ardhi ya Tanzania, tukianzia katika jiji la kibiashara Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 7 kwa meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA mkoani Dar es Salaam Bwana Godfrey Mikinga na mkurugenzi wa usafi na usimamizi wa usafi wa mazingira wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DAWASA Lydia Ndibalema wawe wamekamilisha kipande cha barabara ya Maliki kinachoingia geti kuu la hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa kiwango cha lami.
Tumekubaliana tunaanza wiki hii mheshimiwa, kuweka lami.
Mnaanza wiki hii kufanya nini?
Kilichobakia ni lami tu.
Nataka mwanze kazi mara moja.
Asante mheshimiwa, tumepokea.
Mnaanza kazi lini? Lini? Kesho. Mnaanza kujenga lami hapa wiki moja. Kwa mmeshamaliza kujenga lami kuanzia hapa mpaka.
Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA limeainisha mikakati yake kwa mwaka wa fedha 2023-2024 ikiwemo matarajio yao ya ukusanyaji wa fedha zitokanazo na mapato ya utalii hadi kufikia bilioni 343.8 tofauti na mwaka 2022-2023 ambapo shirika hilo lilikusanya kiasi cha shilingi bilioni 337. Hayo yamesemwa leo jijini Dodoma na kamishna mkuu wa shirika hilo William Mwakilema katika mkutano wa TANAPA na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa majukumu ya TANAPA na mwelekeo wa utekelezaji wa mwaka wa fedha 2023-2024. Bilioni Alaiza aungana na taasisi ya Umoja wa Amani Kwanza Tanzania kupandisha bendera ya taasisi hiyo katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ishara ya mapambano dhidi ya uovu na kutangaza amani Tanzania, bara la Afrika na dunia kwa ujumla.
Safari ya kwenda Kilimanjaro na kwenda kutalii na pia na kutia amani milima huo kwamba ni milima ya amani na ni milima ambayo tunategemea Tanzania, tukipanda tunapata amani mkubwa.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Kwa upande wa habari za kimataifa, takribani watu 15 wamekufa maji baada ya kivuko kuzama kwenye kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia. Kivuko hicho kilikuwa na abiria 40. Hata hivyo, mamlaka inafuatilia watu 19 ambao hawajapatikana.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na HabariLeo kwa punguzo la hadi 50% kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na katika habari za michezo na burudani, klabu ya Simba imefikia makubaliano ya kumuuza kiungo mshambuliaji Pape Ousmane Sakho kwenda katika klabu ya Quevilly Rouen Metropole inayoshiriki ligi daraja la pili nchini Ufaransa. Simba imetoa taarifa hiyo leo Julai 24 mwaka 2023 kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Kwa habari zaidi, endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Hili ni dawati la habari kuu. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiti, mwenzangu ni Adam Luta.